وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. وصل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، ولله الحمد، ni baraka kubwa na ni heshima kubwa kusimama katika hafla hii ya Tariqa Shadhilia mbele ya khalifa wetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Hussein bin Hassani hafidhahullah, lakini pia mbele ya Khalifa Naqshbandi Sheikh wetu Sheikh Abdul Arrahman Abdul Hamid bin Abdurrahman Rabbi ambaye yuko hapa na makhalifa mbalimbali ambao wamehudhuria katika hafla hii. Ni neema kubwa na ni fadhila kubwa sana. Walau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa.
Allah.
Ndugu zangu, leo tunapozungumzia turuku sufia kwa ujumla wake, ndipo tunazungumza Uislamu wenyewe. Kwamba turuku sufia zote ambazo unazijua wewe ukiziangalia utaona kwamba ndio Uislamu wenyewe. Kwanza asili yake ukiangalia min indillah, kila tariqa katika turuku sufia inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila anbiyaihi, mpaka kwa manabii zake alayhi salatu wassalam, wa ila nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Turuku sufia ni vitu ambavyo vina hakika na vina mashiko ya kitabu wa sunna, ni vitu ambavyo vinatokana na Qur'ani na Sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alijieleza yeye mwenyewe akasema, ana kalqamari wa ashabi kanujum biayuhum iqtadaytum ihtadaytum, mimi ni kama mwezi na masahaba zangu ni kama nyota, yoyote nitakayefuata mtaongoka. Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kanabii rahma, hakuna sahaba ambaye aliyeweza kuchukua alfadhi zote kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama zilivyo. Mtume alikuwa ni kisima, kila mmoja alichota katika kisima hicho kadri awezavyo, min al-adhkar wal awrad, namna ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukiangalia turuku zote hizi, iwe Shadhilia, iwe Qadiria, Sufia, Naqshbandia, Tijania na hii ya Shadhilia na nyingine, utaona zinakwenda kutoka kwa makhalifa wetu, zinakwenda kwa mabwana wakubwa, ila tabi'in, ila tabi'i tabi'in, ila ashabi rasulillah, ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alichota sahaba kwa kadri awezavyo Katika dhikri, katika adhkari na awrad za Bwana Allah, za Bwana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja alichota kwa kadri ya uwezo wake, na ndio utaona Shadhilia imekwenda kutoka kwa Al-Hasan Shadhili, imekwenda ila sahaba Rasulillah, ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na turuku sufia zote. Na tunapozungumzia turuku sufia, maana yake tunazungumzia adabu. Adinu khuluqun, dini ni tabia, dini ni maadili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amejieleza, adabani rabbi fa ahsana ta'dib, na akajieleza tena kwa kusema innama bu'ithtu liutammima makarima akhlaq, kwa si vingine mimi nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Na leo ukiangalia watu wenye akhlaq, watu wenye maadili, watu wenye tabia nzuri ni wale ambao walioelewa tariqa. Watu wa tariqa ukiwaangalia ni watu ambao wamepambika kwa tabia za Mtume Muhammad. Hata leo ukiwaangalia wanashadhilia walivyo leo, mbele ya khalifa wao, mbele ya shekhe wao, kaanna fi ruusihim tayr, kama vile katika vichwa vyao kuna ndege wametulia. Kilichowatuliza ni zile adabu, ni zile akhlaq ambazo alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimwangalia muridi, ukimwangalia murshid, ukimwangalia khalifa, kila mmoja utakayemwangalia utaona kwamba amepambika kwa akhlaq, kwa sababu ana kiongozi. Man la shay'a lahu falyaduru shaytan. Ni lazima kila muumini wa Kiislamu awe na kiongozi, na viongozi wetu ni makhalifa, ulama, ni makhalifa katika turuku zetu, turuku sufia. Wao ndio walezi wetu, wao ndio ambao waombezi wetu siku ya Kiyama, wakiwemo ni anbiya wa mursalin, lakini makhalifa wetu kwa nafasi zao wana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alhamdu, mimi nimefurahi sana leo kuhudhuria katika hadhara hii kubwa ambayo Sheikh Mahmud ni Sheikh Nuruddin Hussein Shafi, yeye anajua mimi Sheikh Nuruddin, Sheikh Mahmud anajua mimi kwamba ni mwana Shafi, ukiacha Naqshbandi, ukiacha Kadiria, lakini yeye anajua mimi pia ni Shadhilia. Ila tatizo langu ni Shadhilia niliasi, hiyo ndio shida yangu. Niliasi, lakini shehe wakati wote akinitaka atanichapa, atanipigia bakora, anirudishe zamu yake. Na wakati mwingine ukitazama hii dunia hii na haya madaraka ya vyeo hivi si vizuri sana kabisa kabisa. Kaka wangu Sheikh Walidi, Sheikh wangu wa mkoa, utakuja kuyaona haya. Hivi vyeo hivi tuliangalia vizuri kutoa kabisa katika mambo yetu, lakini tujitahidi vyeo visitutoe katika mambo yetu. Yaani yale majukumu yanakuwa makubwa mengi, hata nafasi ya askari zinakosekana, nafasi ya kula duniani zinakosekana. Ni dunia, kama hayati dunia illa mataa ghurur. Lakini sisi ni wana turuku sufia, ni wana wa tarika, na Mubaria nilihifadhi yote, lakini baada ya majukumu mengine ikaanza kupungua pungua. Hii ndio shida ya nafasi kubwa za ya tarika. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba turuku sufia zinatulea vizuri, na sisi tushikamane na makhalifa wetu, wazee wetu. Hawa ndio viongozi wetu ila yaumi kiyama, ndio ambao watatushika mkono na ndio ambao watatuelekeza katika akhira zetu. Asiye na shekhe mtu wake atakuwa shetani. Lazima uwe na khalifa, ni lazima uwe nyuma ya mtu ambaye anakusimamia katika maisha yako ya dunia na akhera.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijaza mapenzi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeshukuru kumuona Khalifa Naqshbandi. Sisi katika Khalifa Naqshbandia, Sheikh Sababu Naqshbandi anasema tariqatuna suhba wa khairu fi jamia. Alifundisha Sheikh Abdul Hamid kwamba tariqa yetu sisi Naqshbandia ni suhba wa khairu fi jamia, na ukiangalia turuku zote Suufia inafundisha mafundisho ya namna hiyo, mafundisho ya kuwaleta watu katika kheri na baraka fi dunia wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila kheri, wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.